Dozi ya kwanza ulitumia siku ngapi?
Mm?
Dozi hiyo ulitumia siku ngapi?
Huwa ni mwezi 1 na wiki 2.
Mwezi 1 na wiki 2. Kitu gani unaona ambacho kilitokea au hakijatokea, na yaani umenufaika vipi, hukunufaika vipi?
Kwa kweli mimi nimenufaika.
Umenufaika.
Nimenufaika. Changamoto zote sisikii chochote kile.
Ulikuwa na changamoto ya kwanza ilikuwa nini?
Kutokuwa na vipele vipele kama vinakuwa vina maji maji.
Vipele. Ya pili ilikuwa ipi?
Ya pili nilikuwa na ganzi miguuni na mkononi.
Mikononi na miguuni.
Na kutokuwa damu kutokuwa kuna inaongezeka.
Damu yako ilikuwa iongezeke. Hello. Salamu alaykum. Hii inaitwa nikumbushe. Hii hoteli Golden.
Inaitwa Golden.
Mm. Mm.
Damu kupungua.
Damu kupungua.
Toka nimeanza kunywa ngozi yangu ni nzuri. Hata ile mishipa mishipa ilikuwa ikinisimama, mtu anaweza akafika akaanza kukuuliza, wewe mbona una mishipa mingi hivyo? Unaanza kuogopa. Ile kukohoa kumeisha kabisa.
Wewe mwenyewe ukijitazama una umri wa miaka mingapi?
27.
27. Okay, ukitizama umri wako wa miaka 27 unaona umepata mafanikio kwa asilimia ngapi?
Mimi nitasema hata 99, maana ninavyoona siumwi. Yaani siumwi chochote kile, kama mtu anakuambia nilikuwa na hivi na hivi na hivi. Siumwi kwa chochote kile.
Mumeo yeye yuko wapi?
Yupo.
Anajua au hajui?
Anajua.
Na heshima ipo na mnathaminiana vizuri? Kikubwa ni kuheshimu na kujali. Kila mtu anakuheshimu na kujali, basi unamshukuru Mungu. Sasa utaambia kijana akupe dawa, mimi nakupa miezi 3 ya uangalizi, lakini kamwambie mzee Bwana Msigwa anashauri kukutana kuwe hakupo, na lengo la kuzuia kukutana ili usije ukapokea tena meseji nyingine, ili tuhakikishe kilichokuwa ndani chote hakipo. Kwa sasa hivi mpaka nakwambia hivyo ni dakika 4, sioni mstari unaodhihirika kama wewe ni positive. Kwa hiyo sasa kuanzia leo tunahesabu hiyo miezi 3. Baada ya miezi 3 kuomba tena ucheki. Sasa hapo ukicheki ikiwa hamna, sasa mimi na wewe tena hatuna tunapokutania, labda kusalimiana au kujuliana hali, lakini si kwa ugonjwa tena. Kwa hiyo
Hata hivyo yeye ni mtu mwelewa sana. Yaani nilikuwa nikimwambia mimi sina hela ya dawa, atatafuta, ananiambia na wewe tafuta, yani sote tunafanya kazi, tafuta huku na mimi nitafute huku.
Mkipatikana mnachanga
Nachanga. Kwa hiyo hata hapo penyewe tunaenda kupata mtoto. Yaani nilikuwa niko lazi niamke usiku. Nakumbuka kuna kipindi nilipigia simu nakwambia nikiwa nakaa mate yangu ni machache sana, ukaniambia kunywa lita 4 za maji. Sasa hivi nakunywa sana.
Hello. Begin hapo. Begin mwisho. Hapo hapo bwana. Haya bwana.
Kama kuzingatia. Niambia cha kwanza kuzingatia. Kama ni mtu mwelewa.
Na mapenzi, unajua unaweza kuwa na uelewa lakini usiwe na mapenzi na mwenzako. Lakini kama una huruma na mwenzako na una uelewa itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini ukiwa huna huruma na mwenzako inakuwa changamoto.
Nadhani dawa yako ni huwa ninaipenda, ni kuna kipindi kishaga ile ya uji. Naona bora hata hii ya uji. Ya uji naonaga ni tamu, yaani mpaka nishazoea siku hizi sinywi vitu vya sukari sukari.
Havina faida basi tu na changamoto ya sasa hivi.